Asante sana. Unaona yale mambo ambayo inakuanga niko naongea kila siku na viongozi wa Uvira, wa Kongo na raia pia. Tu tunafanya vitu avec sériosité ya maana. Tusifanye tu juu ya plaisir. Tusifanye tu juu ya kutafuta electorat. Tusifanye tu juu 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 juu, hapana. Tufanye kitu cha kudumu. Hapa haina miezi minne mitatu hivi tokea wakire mto Mulongwe. Sasa leo tena imedéborde. Hapa niko na mwenyeji hapa. Wewe ni mwenyeji wa hapa.
Naam.
Kwako ni maeneo hapa chini.
Hapo chini.
Kwanza wewe ni nani kwa majina?
Mimi naitwa Kibe Cyprien.
Okay. Hebu niambie juu ya hii après curage, mlitegemea kwamba mtaishi mu amani, mais pour le moment Mambo yanaharibika.
Mambo yanaharibika. Mambo yanaharibika.
Aha. Wewe unahisi shida ni nini?
Shida ni kukosa nani? Gabion. Kama gabion ingelikuwa wangetia gabion ingeprotéger zaidi. Juu gabion ingekuwa kule na gabion ingine huku ingezuia ule mtoni.
Eske gabion za kuanzia hapa mpaka kule juu? Juu mwenye alikirea hapa ni Son Excellence Rubota.
Naam. Tunajua hivyo.
Yeah. Eske gabion ani kama iko gharama nyingine ile?
Sasa anapaswa kufanya gharama kwa maana kwa kusema tukuwe na assurance lazima afanye gharama. Juu bila gabion hakuna kazi. Wewe mwenyewe umeshaona. Lakini kwa gabion ingemzuia. Sawa? Ingezuia.
Kwa hiyo unamwambia nini Excellence? Yuko na kuangalia. Mwambie neno akusikie.
Bo.
Tosha hapo kwanza Excellence akuone vizuri.
Unaona mimi namwambia Son Excellence kama angejitahidi atupatie nani gabion ndo ziende zifuatane na ile udongo. Juu ile udongo wenyewe wakati maji yanakuja wanabomoa inabeba, inabomoa inabeba na kisha ile udongo wote unaisha. Lakini kama uko gabion pale pale mbele ya ile udongo inazuia ile maji.
Okay. Asante sana. Asante sana. Nafikiri nakushukuru. Tuwe tunafanya mambo kulingana na hali gisi iko naenda na tusifanye tu juu ya plaisir. Sasa hivi Mulongwe iko inaenda inakulika kidogo kidogo. Mvua zikinyesha mbili, tatu inarudi kama zamani. Ushaelewa? Nafikiri uko unaona jinsi iko inaenda inaishaisha. Kwa hiyo tunafanya viongozi wa serikali tusifanye kitu kidogo, tufanye mambo ya kuwasaidia raia. Raia makumi mamia walikuwa washahama huku chini, washarudi makwao. Sasa hivi tena pamevunjika, wanalazimika tena kutafuta wapi wataenda kuishi. Sasa mzigo huu wote unaingia kichwani kwa serikali, unaona. Na tunaelekea uchaguzi osie, tusisahau kwamba wale ambao wanawachagueni nyinyi ndo hawa wahanga wa mafuriko. Sasa sijui kesho utakuja na neno gani la kuniambia kwamba Rajab nichague, unaona mimi Uvira, mtoto wa Uvira ndio, lakini kama sijaona kitu ambacho umefanya siwezi kupa kura yangu. Naongea na wanasiasa wote, sikupi kura yangu kama hujafanya jambo la maana. Na hii mambo ya kutengeneza vitu vya umma haiko affaire ya mtu mmoja, ni affaire ya serikali. Hizi ni projet za serikali, ni programu za serikali, ziko programme mu niveau ya serikali. Hapana mtu anakuja tu mimi nitafanya hiki kitu kadogo hivi, akimaliza pale tena vinaharibika. Tumeona hapa Mulongwe, tumeona Nyarumanga, sasa hivi uende kule nako kukute maji yamevuruga nafasi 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 nafasi. Kwa hiyo kwa kuweza kuweka mambo sawa, jamani, tuweni makini sana na tuwasaidie wananchi pale wanapohitajika kufanyiwa msaada. Mimi ni Rajab Kiza Kabongo na hii ni Baraka1 TV, shene pekee ambayo inakuletea taarifa murua, taarifa za kisasa za ukweli za uhakika kutoka East Africa, namaanisha Congo, Rwanda, Burundi, Uganda, Kenya, Sudan, kote huko tutafika kukuletea taarifa ambazo wewe unastahili kupata. Usikose kushare hapo, kusubscribe na kulike na comment ili uwe wa kwanza kupata notification ya Baraka1 TV. Salum Boaz yuko upande wa pili kule. Asante sana.